Watu wananiuliza, oh, mbona Rais Ruto ati amechagua tu Wajaluo na Waluhya ndio wanacheza football? Are you mad? Kwani wengine akili yao wanafikirianga aje? Wengine wanafikirianga aje? Ati William Ruto amechagua tu Wajaluo na Waluhya ndio wanacheza mpira. Ati anatajirika tu Wajaluo na Waluhya. Kwani hizi kabila zingine sio kabila? Sasa surely, kama huna talent ya kucheza football, unataka ilazimishwe? Eh? Inataka ilazimishwe ndugu zangu ni surely. Ati kwa nini huko hizo matimu kuna tu Maodhiambo, Maotis, Maandrew, Maochieng, mama nini ndio Ruto anapea pesa. Imagine saa hii tukifunga Zimbabwe, tukipea Zambia ama Zimbabwe, Zimbabwe ama Zambia, I don't know, Zambia, I don't know. Tukiwapiga tu pap, kila mchezaji 2.5 mil, 2.1 million, 2.1 million, 2.5, 2 million, si 2.5. Kwa 2.5, 2.5, 2.5 kwa kila mchezaji. Si Ruto uko na pesa bwana. Hiyo ndio inaitwa kujenga nchi yako. Unataka kuniambia wale wachezaji wote wakipewa, imagine wamebaki 10. Wanacheza 9 uwanjani. Wanataka 12 ama? Wanacheza 10 uwanjani. Ah. Wanacheza 9 uwanjani. Omera, hiyo kitu itaweka wananchi wa Kenya Harambee Stars watapiga rough na watakula red kweli kweli. Maana yake 2 million, 2.5 million na 2 bedroom apartment. Kwani nini watu wanatafuta nini kwa maisha yao? Si ni nyumba, ukishapewa nyumba kuwe na pesa. Si ndio watu wana hizo vitu vile watu wanatafuta. Ukisha kuona mahali pa kulala na uko na pesa, ni nini tena unatafuta? Wengine wakikuwa na hiyo yeye anaenda kutafuta wanawake. Wanawake wanafundisha watu bwana. Chukua moja ambayo kuna watoto sita na walishe vizuri. Nilisema nataka bibi bwana, mimi sitaki bibi bwana. Mimi I'm just a joker eh. Nikisema I need a single mother doesn't mean sasa hai mimi ndio nataka. Nikisema oweni single mothers, sijasema sasa mimi ndio nataka. Ama joker, unajua? Ama a great joker. Ama a great joker, lakini iko hivyo tayari. 15,000 inatumwa, imeshatumwa. Sasa sijui mtasema nini. 15,000 inatumwa leo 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 leo. Kesho ni muongo. Kesho sitakuwa live. Na hiyo pesa haitafika 30, inafika kama David anafika 10, 5. Mimi natuma 15, half of that money. Maana yule msichana pia alijitoa. Alijitokeza kununulia Fred gari. Sasa hiyo natuma tu juu nilisa promise. 15,000 sio 30 tena. I have deducted it. Mimi nakwambia mapema ili ujue, usiseme mbona hukutuma ile 30. So stop singing about my money, toa pesa yako. Ikuwe 50 bob, toa yako. Hujui venye nilipata kazi yangu ya serikali, hujui venye nilijenga, hujui venye nilitafuta wapangaji wakaingia kwa nyumba. So stop talking about my contribution. Nilisema na nilipush ikikue ikakuwa hivyo na imekuwa hivyo tayari. So Mungu akubariki yule alitoa kuanzia 50 bob. Mungu akubariki abundantly. May God bless you abundantly. May God bless where that money came from. May God bless your family. May God bless your boss. Akuongeze salary mahali huko. May God bless your akili. Akili yako ikiingia kwa roho yako ndio unatoa hiyo pesa. Sasa mimi sitaki mtu aniulize mambo ya mchango yangu tena. Na situmi kwa namba, tuma kwa Equity. Kwa Equity. So wewe ndo angalia kwa Equity. In the next 1 hour. Yaani uangalie kwa Equity. Na I don't want someone who is talking about that my contribution every now and then. Nimemaliza na iko hivyo. Unaelewa? Nimemaliza na iko hivyo. Ama ni David Muigai, David Muigai. Usipoona hiyo kama unatuma pesa, kata.
Wananchi wa Kenya, my good friends, my good fans, continue subscribing my YouTube channel. Wewe pia ukifunga YouTube channel yako, just request for subscribers, utapata. Utapata ndugu yangu, utapata dada yangu. So, na hiyo ni nini sasa? Siendi kazi leo bwana. Sina message ya kwenda kazi. Siendi. Siendi. Hiyo ni kae. So, my good friends, nadhani mambo ya gari tumemaliza na Dave need to update us that how much is there. Tujue kama yule msichana pia alitoa gari, tuambie, msilalie hizo pesa. Kama yule msichana alinunua gari, sema kuja live tuambie. Gari ilinunuliwa na huyu fan, one of our fan, alijitolea kununua hiyo gari. Na sasa pesa zenu mlicontribute ni hii, sasa hii inaenda kufanya hii. We need to know how that money work. Nasema kama yule mwanamke alijitolea kununulia Fred gari, na pesa hapa tumechanga, just be honest and tell us. Unajua Dave is a truthful man. Just be honest and tell us that. Tell your fan. Gari tulinunua, yule msichana alituma 1 million, tukaenda tukachukua gari. Na nyinyi mafans mlitoa hii, sasa hii ndio inaenda kufanya kazi hii, ama inaenda kufanya hii, kama hii inaenda kununulia Fred plot, kama hii inaenda kununulia Fred nini, kama hii Fred anafaa ajenge bwana. Fred bwana, Fred mimi naweza kukupea shamba bwana. You know a good friend or a good friend of mine. But mimi nitakupea shamba Homa Bay. Kama una volunteer nitakupea shamba Homa Bay. Tuko na shamba kubwa hapo. Nataka tu watu wana sisi tuko tu brothers wawili. Na shamba ni kubwa. We have around 254 acres. Unajua sisi kule babu yangu aliacha yule baba yangu hiyo shamba. Manake baba yangu pia walikuwa wanaume wawili. Sasa shamba ilibaki, yule baba yangu yule mkubwa akatoroka akaenda kununua shamba mahali, akanunua kubwa tena yeye akanunua 300 acres. Sasa ile 250 acres ilibaki Fadhe. Sasa Fadhe na sisi tuko wawili. Hiyo shamba si ni kubwa bwana. Tuko vijana wawili tu. Ndio maana nataka mwanamke mwingine kama naweza niongeze kama bibi. I have my future wife by the way. So I need a second wife ambayo ako na watoto saba. Nataka wanaume, nataka watoto wanaume ambao watajenga kwa ile shamba. Wajenge kwa ile shamba, wajenge, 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 nichuke kama watoto wangu. Nitafurahia sana. Watoto saba, wanaume ambao wako na watoto saba. Call me. My good friends, mchango tumemaliza hivyo, na kama hujatoa kesho Dave ako live, toeni pesa zenu, toeni pesa zenu. Ni si story ya jaba, toeni pesa zenu. Na Dave, you need to update us that the first thing you should do tomorrow, update us. Je, yule mwanamke ametoa gari ama hajatoa? Just update us, okay? Yeah, update us. Subscribe, okay?